Wewe mtoto mchawi. Si uende nje, nikimaliza mambo yangu nitakuita.
Naona usingizi.
Hey, eti mama na usingizi. Una usingizi mwenyewe sijalala au una usingizi, yani wa usingizi unautoa wapi kwanza? Sikia nikwambie, kakae nje. Nikimaliza mambo yangu nitakuita ukalale, sawa? Sijui ukoje wewe mtoto wewe, na wewe mchawi wewe, na nitakupeleka kuzimu raundi hii, muangalie kwanza. Yaani huyu mtoto yupo kama marehemu mama yake. Mchawi.
Sasa baby, inabidi tu ile bwana wako akirudi, hakikisha unamshawishi ili aweze kumpeleka kwa bibi yake, maana atubana tu hapa.
Sasa mwanangu, una change 10,000?
Hivi unadhani bibi atakubali babake kumpeleka huko kijijini? Hawezi kukubali kwa sababu anamwamini mwanae ana akili sana darasani.
Wewe ni mwanamke, lazima tu atakubali, bado jitahidi vyovyote umshawishi.
Mama,
Umeona tena uchawi wake huo.
Hey. Aya, umepata nini wewe mtoto mchawi? Yaani wewe mtoto wewe. Hey. Na naomba Mwenyezi Mungu aniepushe kizazi chako, maana nitakitafuna. Umepata nini humu ndani?
nimeona baba anashuka na pikipiki.
Nini?
Umeona nani?
Baba,
Baba, huyu wapi? Yuko wapi? Baba yako wa humu mweti? Nyangu. Acha Mungu.
Ah, hamna.
Da. Sema nini nzuri, wewe ni mwanangu, wewe ni mtu wangu, kila siku unakuja kunichukua. Sasa kesho njoo uchukue asubuhi basi.
Ah, haina noma Jordan.
Fanya hivyo basi asubuhi sana, mimi niko hapa.
Poa poa.
Poa, haina noma.
Karibu.
Kweli. Kweli mume wangu.
Sasa bibi tufanyaje?
Wewe. Sikia, sikia. Inabidi nikakuficha huko chumbani. Ili akija mimi nikija nikimtuliza hapa na amletea maji ambayo nitaweka sumu mimi ya usingizi.
Mwanangu, vipi mpaka sasa sijalala? Saa 6 hii.
Baba, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani? Kuna kitu nataka nikwambie, kitu gani hujalala bwana? Eh?
Unavondokaga mdogo anaingizaga wanaume ndani.
Unasemaje?
Anaingizaga wanaume ndani
Yaani anaingizaga wanaume. Ulimuona lini?
kila siku. Hapa yenyewe leo kamuingiza mwanaume ndani.
Kuna mwanaume ndani.
Ndio. Usiende, ukimuua sasa mimi nitabaki na nani? Tena jela mimi nitabaki na nani hapa? Atanitesa, ataniua.
Kwa hiyo umemwona yuko na mwanaume ndani.
Ndio.
Sasa sikiliza mwanangu. Usijali, sawa? Usiogope. Babako mimi nipo, sawa? Twende. Tangulia.
Alafu alisema hivi, nitakuwekea nini dawa ya kulala kwenye maji. Kwa hiyo ukienda pale ifanye kama umekunywa alafu ulale.
Sawa mwanangu. Nakupenda sana, sawa? Sasa sikiliza. Wewe ingia ndani, tangulia nakuja.
Wewe mtoto mchawi. Ole kwa babako aingia humu ndani umwambie kama umeona kitu hapa ndani. Umesikia wewe? Yaani funga mdomo wako. Sijui unanielewa? Ukisubutu kumwambia baba yako, yaani nitakupeleka kuzimu kama nilivyompeleka marehemu mama yako. Yaani funga mdomo wako. Sijui unanielewa? Yaani mwanangu. Karibu mume wangu. Wow.
Vipi?
Safi.
Umeshindaje?
Salama za masiku mengi.
Safi kwema.
Kwema. Pole baby.
Paliati. Mambo mwanangu? Marahaba, jambo. Umeamka salama kabisa. Unaona kama ulikuwa umelala.
Amna, huyo alikuwa anajisomea na mimi nilikuwa namsaidia saidia hapo, ndio maana unamwona mpaka sasa hivi hajalala.
Alafu kwa nini mpaka saa hizi mtoto hajalala?
Si nimekwambia mume wangu nilikuwa namsaidia, kuna vitu ambavyo amepewa homework na nini.
Mwache mtoto alale mapema ili awahi shule.
Sawa mume wangu. Sikia nikwambie. Ndio kwanza umefika, basi kaa tuzungumze, nikupe hata maji kidogo unywe.
Unajua nini? Yaani najisikia nani sana, joto sana.
Inabidi nioge kwanza afu nije nikae hapo nipumzike.
We nawe, si tutaoga wote baadaye. Ndio tuongee kwanza tu, unywe na maji kidogo mume wangu.
Yaani wewe unang'ang'ania maji, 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 unaambia chakula, maji.
Hata hujatumisi wewe unaonekana, si ukoje?
Sijawamisi.
Ndio.
Ah, Farati, sogea hapa. Ah, nimesahau zawadi yako kwenye gari. Tena mbali niko paki. Lakini sio mbaya, kesho utaipata. Sasa mwanangu, unasoma vizuri lakini na uhakika mwaka huu utafaulu na utaongoza darasa. Aha. Mke wangu, nimekumisi.
Niambie mume wangu. Nimekumisi pia.
Alafu mbona unatoka sana majasho? Ulikuwa unafanya nini? Unafagia?
Kuna joto tu ndani mume wangu.
Da, pole. Okay.
Faa mwanangu.
Aha.
Nampenda sana mwanangu mimi jamani.
Hayo maji yako wapi?
Pia nikakuletea maji mume wangu.
Hizi nywele inabidi ukanyoe. Si ndio? Yaani wewe hata mtoto muangalie nywele ni mikubwa nyingi, lakini vipi kwani? Shida nini?
Poa.
Angalia nywele zilivyo ndefu. Una shida sana wewe. Sasa sikiliza. Ile simu nilisahau huko ndani, naomba uniletee. Unajua muda mrefu sijaitumia, afu watoto kwa wamepiga, sijui itakuwa imezima hata chaji.
Uliweka sehemu gani?
Kwa napoweka simu pa juu. Angalia hata kwenye kabati, nahisi kitu kama hicho.
Mume wangu. Mume wangu. Si ukalale ndani. Baby. Mume wangu. Yes. Yaani hiki ndio nilichokuwa nakitaka. Sasa nisikilize kwa makini we mchawi mtoto. Yaani ole wako baba yako aje akiamka uje mwambie kwamba mimi nimefanya hivi vitu. Sijui unanielewa, nitakuua. Na kwanza hapa naona zoezi langu kama linaendelea kutiki. Ili likipita linalofuata ni kumwekea baba yako sumu afe, na wewe pia nataka nikutese, utakufa kwa mateso ili nyumba niimiliki mimi na huyu kibentini wangu. Sijui unanielewa wewe mtoto.